Friends, ladies and gentlemen, nimekuwa hivyo Jairus, nimekuwa hivyo.
Ehe. Ah, oh.
Welcome to the Mjango Series podcast. I'm telling you tuko na masaiki ingine.
Ehe. Eh, acha tu. Mamioto.
Hey, mioto ziko mob hapa hivi ndani mazee.
Eh, eh, eh.
Tunataka kuchapa show ingine moto sana.
Kali sana.
Welcome to the Mjango Series podcast.
Aha.
My name is Vic the Mjango.
My name is Jairus the other Mjango.
Acha hata nitoe mioni juu story kwa sababu acha hata nitoe jacket.
Aha.
What?
Itabidi.
Inabidi bana, hii story ni moto.
Juu ile wera iko hapa mbele. Acha tu msee.
It is big time, my friends.
Noma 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 noma.
If you're just joining us for the first time, asanteni sana.
Aha. Aha.
We really appreciate you if you're listening to us from Rwanda, from Nigeria, from the United States of America.
Yes. Ah, yes. Very true.
Asante sana. If you're listening to us from remote parts of Kenya, I don't know from which ghetto, asante sana.
Yeah. Aha. Tunashukuru tu bado. Eh, exactly.
We big you up over here. Now, straight to our topic, Jairus.
Tegea kwanza bana.
Oh, please, ongea kidogo, ongea kidogo, ongea.
Usikuwe at least punguza mamioto kidogo.
Ah, okay.
Ulinotiza Wajackoyah kweli alifikisha nani Sakaja shule.
Alifikisha Sakaja shule.
Alimfikisha alimfikisha.
Haikubidi aende River Road afanye hivyo.
Ah, alimfikisha shule.
Hapo sawa.
So ulimwona akimshika na box, alimfikisha shule.
Yes. Alifikisha shule.
Juu after wiki 3 Sakaja alitoa vitu.
Alitoa vitu. Hapo sawa. Big up to them mazee.
Eh. Yes.
Lakini Sakaja alizungulia, my friend.
So ashakuwa cleared. Eh.
But you know, Jairus, is interesting the way this degree yenye sisi tunafanya saa hii, yani for some people it yani inawanyima job.
Uh-huh. Ah, yeah, by the way.
Yani sisi tumekaa na degree haitusaidii. Na kuna mtu mahali, yani Sakaja, if you could just come buy my degree,
Wanamwambia tu, oya, pitia na huku.
pitia na huko mazetu kujenge hii stuff. It's interesting.
Nikushike. Eh.
But anyway, ni sawa Jairus.
Yeah.
But I actually think that it's a good thing.
Such is life. Such is life, yeah.
Such is life. And you know, you and I are talking and you are asking me whether, politicians should be asked for certificates and degrees and everything.
Uh-huh. Aha. Acha hata hizo. I actually watched today in the morning Citizen, Professor Manyora, I think so. Alikuwa anasema by the way, ni sawa, wacha tu waulizwe lakini haina correlation na leadership.
That is true.
Haina correlation na leadership.
That is very true.
Like msee akikuwa corrupt, like ukikuwa na degree does not mean that utakuwa corrupt. Unaona?
Hautakuwa corrupt, by the way.
Haina correlation.
That is very true.
Ukiplay justice by the way, surprisingly Manyora amemention akasema more than 15 US presidents hawakuwa hata na degree.
Wacha.
Hata nimeshangaa amesema Moi hata hakufika high school.
Aya.
Ati alimaliza tu class 8. Na yeye alikalia 24 years.
But you see now, with our present times right now, it is very good, especially in an area where education is starting to be belittled.
Utamwambia nini? Mhm. Aha.
I think it's important that we, re-emphasize the importance, or rather have this incoming generation see the importance of, degrees and studying.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Because you can't just be a leader like that, Maze.
But let us not lie to ourselves.
It is not a necessity.
Haina relationship, haina relationship na good leadership.
That is very true. That is very true.
Yes.
Asante sana.
Yeah.
Hey, that was our opening topic.
Aha.
Now to the real topic, Jairus.
Exactly. Tuingie sasa.
Jairus, jana usiku wa manane. Mimi nimekaa tu hivi.
Ehe. Sio usiku wa matisa wa manane.
Ni usiku inaitwanga maidhaa ya Okto. Tukiwa high school maidhaa ya Okto ilikuwa masaa 8 after visiting hivi.
Aha. Aha.
Unajua visiting watu wengine hawajavisitiwa ni nini, kuna watu wa kudoea sana.
Oh, yeah. By the way.
So sasa tulikuwa tunaficha chakula kwa box.
Hey.
Alafu maidhaa ya Okto. Unajua nilikuwa nalala na kijiko huku. Unajua hey, Jairus. When in high school, I'm telling you, ulikuwa unavaa short ndani.
Zile vitu watu hufanya high school wacha tu.
It's a very big rather than it's very necessary. Mimi nilikuwa naweka kijiko kwa ile mfuko ya ndani ya short. Alafu unalala na belt, na trouser juu.
Unatoja.
Unalala na belt because you can imagine mtu anaweza kuja kutoke kijiko usiku. Mtu anakudara matako akutoe kijiko. Wallahi. Serious.
Acha ufala bana.
Kijiko was very important. Hadi tukienda funky, kijiko lazima tulikuwa tunaita speda.
Ah. Eh. Ai we acha bana.
Wallahi. Alafu speda ilikuwa inawekwa in such a way, unaona kaka nini ka button.
Ai. Mlikuwa mnata aha. Aha.
Hii shimo inaongezanga button hapa nyuma.
Eh.
Unaweka kijiko in such a way that imeingia kwa hiyo button.
Aha.
Mtu akivuruta.
Oh, ah, nice.
Nice. Mtu akivuruta haezi pita, haezi toa.
Kali kali kali. Msee hawezi toa. Haiwezi.
And used to do that.
Haiwezi. Aha. Sasa kwani kwa fangi mnaenda nayo?
So maidhaa ya Okto. Sisi tu, usicheze na kabaa wewe.
Nyenye ni mlo tu mnafikiria bana.
Na acha nikwambie mademu alikuwa anatupenda because sisi we were real.
Juu ya vijiko.
Asi ati ya vijiko tuko real bro.
Oh. Oh.
Tutafika na ile modhoko iko hapo kwa shule yao, tutakula na wao.
Eh. Eh.
Hata sisi wakikuja kwetu tunakula na wao.
Buda. Mnaenda kupanga line ya food ya wenyewe?
Asikupanga, si tunaenda na wanatupea wao wenyewe.
Eh, kali.
Hakuna haja tujifanye maslaking buda.
Sasa hii usijaribu hiyo.
Usijaribu.
Prince atakuja aseme economy imekataa.
So maidhaa ya Okto Jairus, mtu alikuwa anaamshwa saa 8.
Eh. Aha.
Viki viki viki, amka dema ndio hii.
Eh.
Imagine inawekwa juu ya box.
Mechi inapigwa hapo, Jairus, saa 8 usiku watu wakiwa wamedozi. Hey, mechi inapigwa hapo moto sana.
Kali.
So anyway, maidhaa ya Octo jana, I came across something and it really caught my attention. And Jairus, actually this has been something that has been on my mind.
Na unajua tu watu wanapenda story kama hizo.
And watu wanapenda mastori, watu wanapenda maudaku.
Sijui mbona watu wanapenda udaku, by the way.
Actually, people love maudakus.
Walai.
But ni sawa.
Ukijaribu hata kuangalia vitu zina hit kwa views kwa YouTube ama social media, ni maudaku tu.
Ni maudakus. Ni maudakus, my loyalty test, kila watu wanafanyiana.
Huwezi toka hapo ati unaongea vitu serious watu wakusikie.
And it's interesting, Jairus. I think kuna huyu dem mwenye huwa ana interview ase about things to do with bedroom matters.
Hakuna. Oh yeah, by the way.
Huyu dem ako na following.
We, namjua.
Na anauliza watu, you, what do you think about this style? What do you think about this position?
Ushai, okay, ni sawa.
Hey, a topic for another day. Topic for another day.
Yeah.
So, Jairus, nimekuwa nikinotice, forgive us pia. It's pia verbal realities over here. Tumekuwa tukinotice kuna madresses zenye siku hizi zimetokea in the world of fashion kwa madem.
Yeah. Oh yeah, by the way.
Dresses zingine zinatumaliza bwana.
Inatufanya tunauliza maswali mengine kama alafu umefanya ile kitu.
Umefanya ile kitu. Now there's this particular dress. I don't know whether we are going to show our YouTube viewers.
Yeah, we will, we will, we will.
For example, a particular dress.
We will, yeah. Yeah.
Like there is a certain friend, a lady friend of mine.
Zigzag. Iko na tu zigzag.
Nimeona kuna this particular dress yenye huku on the side, like on the side kuanzia mahali hapa kwa ribs all the way mpaka kwa mapaja, on the side that is iko na zigzag like strings.
Downwards. Iko na zigzags.
You can literally see her skin.
And katikati ya zigzag ni haina kitu.
Haina kitu. You can see the skin.
Yeah, so ina show skin.
Yes.
Correct.
Na sasa Jairus, it got me thinking, and so these are tight dresses.
So ukafuata zigzag hadi somewhere.
Mimi nikafuata zigzag. Mwanaume ni yule yule.
Hadi hapo kwa waist.
Hadi hapo kwa waist.
Kuna kitu unatafuta hapo.
There's something I'm looking for.
Lakini hauoni.
And it is missing, Jairus. And if you know, you know. If you know, you know. If you know, you know.
Kama unajua unajua.
Jairus, it got me thinking.
Ngoja.
Forgive my evil mind.
No, no, it's not evil mind.
Forgive. Hapo kuna panti kweli?
Ah,
Hiyo ndo swali.
Hiyo ndio kitu nilikuwa natafuta.
Hapo iko panti kweli? Sorry ladies, but imagine it has come to a time where we have started to notice that ladies, you're going out here without panties.
Na unajua kama tumeona dress kama hiyo ya zigzag haina, tutaanza kusema ama hata hao wengine basi hawana, unaona eh?
Yes. Hey. Exactly. Ama hata wengine pia hawana.
Alafu form ni gani?
Hey.
Form ni gani?
And you see now, to make matters worse, Jairus, I decided to ask a lady friend of mine.
Mbona hivi?
And in fact, we are going to call her and we get more opinions.
Ah, yeah.
But then I asked her, and you know, I was surprised. I was flabbergasted. I was overwhelmed to hear Jairus. She openly said, nani alikwambia mademu wanavaanga mapanti?
Ngoja. Now she confirmed it.
Ai. Hata si kuhusu hiyo dress. It's about other dresses hata kama haina mazigzag.
So akakwambia achana mazigzag.
Achana mazigzag.
Wacha nikwambie Mamrial.
Nani alikwambia mademu huvaa mapanti? Yaani you just want to tell me?
But come to think of it, it's a good thing.
Eh. Jairus, Jairus.
Si mimi, si mimi.
Hii ni PG-18 by the way.
We, mi naongea on behalf of my, yeah.
Talk for yourself.
Nimetumwa.
Komiti ya wanaume inafurahia hiyo story.
Nimetumwa. Nimetumwa.
Because actually when I was talking to her ananiambia hii story imekubamba, si ndio? Nikamwambia Nyato nisikudanganye. It is fun to think about.
Inabamba tu sana.
She told me, who told you ladies wanavaga panty, Jairus? Who told you? Wewe ulisikia wapi?
Ati who told you?
Wewe ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Hey, mademu wanavanga panty.
Sema uniulize uliona wapi?
Nice, nice. And it's interesting. And she went on further to say that ukweli tu ni hizi dresses zenye tunavanga zenye especially zenye zimetushika tight, hatuvangi. Hatuvai.
Unajua mimi nilikuwa nadhani maybe kuna design fulani ya panty imefika haiwezi onekana.
Hey. Oh, hey, madhong. Inakwanga na tuliona thong tukiwa naye kwa boutique ya Terry.
Uka make sure nimeona vizuri.
Ukiwa pale Rambi ilikuwa reference.
Kumbe ilikuwa reference. Sawa.
Tuliangalia madhong na tukajikumbusha vile Jairus for the first time ulijua thong inakaa.
Usikuwe hivyo bana, hapana. Haiko mara ya kwanza.
Oh. Lakini Jairus wewe ulikuwa unapenda Mothers Union sana.
Hapana. Usikuwe hivyo bana. Usikuwe hivyo. Usikuwe hivyo. Labda hata hiyo thong ni ile zigzag ulikuwa unaongelelea. By the way, thong inakaa zigzag.
Hapana, thong ni uzi.
Sasa nisha confirm kuwa kweli sikajui.
Hujui, unaona? Unaongelea thong ni uzi.
Ni kama uzi inapita hapa kwa waist, alafu uzi ingine inapita pale kwa bridge. Hapo kwa mtaro hapo. Inaingia tu hapo shwe vizuri sana. And so we noticed, she's telling me that ladies wakivaa hizi matight dresses, they don't do them.
We don't do these things nowadays.
Kwa sababu panti yenyewe ni kama inajichora pale nyuma.
Oh.
That's what she told me.
Yeah.
And she told me that it's very uncomfortable. In fact, when people look at you, because you know ladies are usually conscious of how they appear in the public. And so they're like, wakitembea pale na wamejaza nyuma, we can actually see. Ukiona amejaza nyuma, usione ako poa. You know, but you can actually see the marks za panty pale.
History ni mbaya.
Ni mbaya. Lakini we're already into it. We are 10 minutes into it, Jairus.
Okay.
And then she was telling me that the growing conscious of it, but it's very uncomfortable. Furthermore, sasa hii ndo point sasa Jairus. Totally, like even besides vile watu wanaona huko nyuma, it's totally uncomfortable. Nowadays they don't wear kuvaa panty.
Yes. It's uncomfortable.
That's what she told me. It's uncomfortable. We are not doing it.
From the horse's mouth.
Yes.
Yeah.
Jairus, wewe jaribu kutembea bila boxer tu.
We ngoja.
Jaribu kutembea bila boxer tu.
No, kwa mwanaume kwanza hapo, hiyo ni kitu hatuwezi.
Bwana.
Hiyo hatuwezi.
Hiyo bana.
Hiyo hatuwezi.
Ni vizuri sana nyama ishikiliwe vizuri.
Hiyo hatuwezi.
Hiyo hapana.
Wewe imagine crush wako apite hivi.
Inakuwaje?
Na hujatembea naye.
Alafu Jairus, ushaikuwa na injury ya zip?
Ai.
Ushaikuwa na injury ya zip?
Hapana.
Haya. Jairus, hujaitairiwa mara ya pili.
Hapana. Kale moja kalitosha bana. Ai, sasa oh sasa unaona boxer ni muhimu kuvaa.
Boxer ni muhimu at least bana. Hata ukifinywa inasaidia kidogo. Buda. Nakwambia Unasikianga kupiga nduru.
Utaitana.
Uite mama yako na uite Yesu at the same time. Yaani hata hujui ufanye nini Jairus. Ai, ni mbaya bro. Haya ya.
Usitamani.
Usitamani.
So vaa boxer.
Vaa boxer. Although si ati tena ukiwa na boxer inaweza kusaidia. Zipi ikiamua kufinya, haki ya nani itakufinya vibaya. Kwanza za jeans. Ai,
Lakini bro, mbona unaongea ni kama unaongea na experience?
I can speak from experience bro. Haki ya nani? Sasa unajua ni kama kufinya hivi kama uma hiyo nyama ya nini ya mzee. Alafu sasa una imagine kufungua.
Ukafinya tena.
Yo umetairia mara tatu bro.
Unajua kufinya hiyo nyama kwanza. Inabidi umefinya tena ndo itoke.
Umefinya tena ndo itoke.
Sasa ule jamaa alikuwa anasema nitakufinya.
Nitakufinya. Hivyo unakuwa unataka kufinya. Ni mbaya.
Kali.
So anyway, hizo ndo masaibu za wanaume. Lakini za madem, they are finding panties to be very uncomfortable.
Okay.
Alafu tena another reason.
But come to think of it, by the way, don't you think maybe inaweza kuwa kitu poa pia for aeration? I mean, yeah.
Bana baridi ipige mtu.
I wish ungeuliza huyo dem, mbona like what's your point of uncomfortability? Yeah? Or the opposite of it. So when you now don't do it, you feel comfortable.
Okay.
Yeah, unaona? Yeah.
She told me.
Like what's the motivation of feeling comfortable without it?
She told me. And actually, unaona hiyo story ya aeration na nini na comfortability? Aliniambia, ladies usually experience, now by the way, this is only when they are not on their menses.
Yeah, but it's important. It's important. Yeah. Hapana, wait, hata usiende hapo, usiende hapo.
So, in the event they are not on their menses, they usually experience discharge. So unajua huko kuna kwaga na discharge. Discharge is normal. All right? But then she was like, this discharge ikiendelea kutoka hivyo pia inafanya panty inanuka. Especially when you have gone out for a long time, like probably you're not going to go back home like the entire day. You cannot carry a change of panties. Yeah. So like when the discharge occurs,
Yani unataka kuniambia hizo bags ndogo ndogo zinaweza kuwa na ma panty extra?
You never know. Unasikianga na usishike handbag ya dem. Ni serious bro, ni serious. Unaweza shika vitu zingine hapo zitakuparalyze.
Inatembea na bomb.
Hey, mbaya sana. So she was like, it's uncomfortable.
Utaji explode.
Yeah, that's it. It's uncomfortable. So when they experience this discharge, Sasa it starts to smell, it starts to feel funny because unajua sasa and stuff like that.
Yeah.
So she was like, for her, me, I'm reporting what I was told, Jairus.
Ah, yeah.
For her, after every 3 hours, especially when she's out for a long time, she would go and wipe. Like from time to time. Now this is hajavaa panty. She would go and wipe after every 3 hours. It's better than wearing the panty and then an experience hiyo.
We hapana. We hapana. Umechange topic bana. Hapana, mi story nimekataa. Umechange topic.
Jairus, we're talking about why they don't wear panties.
Aya, hapana. Hiyo story nayo nimekataa.
Tumpigie tumuulize.
Eh?
Tumpigie tumuulize.
Hapana, lakini hii story tu nimekataa.
Mbona umekataa, Jairus?
Eh? Kuna venye nimezua tu.
It is true.
Sasa unajua itaanza kuchoma story ya kutembea bila bana, eh?
Inachoma aje?
Inachoma bana.
Inachoma aje and this is what they do.
Story ya discharge tena.
This is what they do. I mean, this is reality, bro.
Ah.
Hivyo ndo ameni, si tumpige tumuulize.
Ni sawa, tutampigia.
Tumpige, tupige masimu.
No, tutampigia. Tutampigia. Tutampigia.
See, we are starting to call. Is there anything you want to say?
Hapana, tutampigia tu.
Jairus, mbona I feel ni kama umeniacha hapa solo?
Hapana, sijakuacha. Ni ile tu sawa.
Tupige simu basi. Where are we calling first?
Eh? Tunaanza na huyu mdemu wako.
Tuanze na yeye, atufungulie topic. Very well.
Tumfungulie.
Very well.
Oh, anaitwa Beryl.
She is called Beryl.
Beryl 0795.
Yes. Ah ah.
Ah, uko ah.
Usisomee watu namba bwana.
Oh, kali kali kali.
Sasa unasomea watu namba, eh.
No, ningesoma 95 XXX 84.
Okay, acha tuone.
Lakini XXXX tena.
Ni nini, Jairus? Si wanasikia hapa nikifinya. Hata I don't know, I'm not concentrating. Hebu acha kuongea. All right.
Okay.
Here we go.
Okay, mpigie tusikie kenye atasema.
Here we go.
Tumpigie tusikie anasema nini.
Hello?
Hi, Beryl.
Hi.
Do you know who this is?
Vic? I know your voice anytime.
Oh yes, it is. Oh yes. It's actually 12. Exactly vile nilikwambia tu nitakupigia hii masaa.
Oh, okay.
Tuende kazi.
Okay, sure.
Sasa niko hapa na Jairus.
Okay.
Nimeelezea Jairus zile stori zote zenye umeniambia.
Uh-huh.
And Jairus, I don't know what your problem is, but like Jairus thought like ladies, okay, we understand that ladies, vile ulisema, they don't do panties nowadays, especially when they're doing dresses and stuff. And he only thought it was only for aeration purposes.
Uh-huh.
Could you tell Jairus another reason why you wouldn't do panties?
We don't do panties because of so many reasons. Personally, let me speak for myself. Mimi, I don't do panties because
Okay. Ngoja kwanza, yani una confess we mwenyewe?
si mi nasema mimi, like, I'm speaking for myself.
We. Okay.
Everyone has their own experience, and I think this applies to many, many plus size ladies like me.
Ah. Okay.
Juu hata kwanza, for starters, hizo vitu zinatufinya.
Yeah.
Ah, sikia, inafinya.
Ngoja. Ati zinawafinya.
Zinafinya. Do you know how it is? Do you know how hard it is walking around with that thing for hours and you're like plus size na imekufinya? Yani it's so uncomfortable. It keeps going, inaingia huko ndani all the time.
We.
Oh my God. Don't mind my language.
Oh.
Well, you're very free.
I think hizo zinatufinya. And then also because of the infections, I don't know what gynecologists can say about this part.
Okay.
Me, in my own experience, si unajua, the more you wear for like the longer you wear them, of course you get discharge, right?
Okay.
So the discharge accumulates and then it gets sticky and it's wet.
Okay.
So you find yourself itching all the time.
Okay.
So maybe what I do, I wipe down south with a piece of wet cloth after a few hours just to clear the discharge, because most of the times I'm not wearing that thing.
Okay. Yeah. Okay. Sa unajua venye Vic amesema hivyo, ai, mimi nikasema hapana, hapana.
And nobody likes wearing them anyway. Amesema nini kwani?
I've told him exactly what you have said.
Alisema stories za discharge na mimi, ai, ngoja ngoja.
Jairus, in short, Jairus is being disgusted.
Mimi by the way, yeah.
You know, maybe unless I'm on my periods, ama unless I'm wearing a trouser, juu sasa unajua trouser ni weird.
Yeah, of course, of course.
I'm likely not to be wearing a panty. If you find me anytime wearing a dress, so jua tu niko tu hivyo kwa macho.
Now, Beryl, niko na swali personal kidogo, okay?
Okay.
Now, relating that to romance, eh?
I mean, what do you have to say about it?
Okay.
Romance kiaje?
Romance kiaje exactly?
As in tuseme umetembelea boy wako.
Of course I will go like that. Why?
What? Yani hata hakuna kuwaste, yani hakuna barriers, inaenda kuenda.
Why? Okay, why would you visit your man wearing so many clothes? I mean,
Hey! Hey!
This is very hot.
Hiyo ni kali.
This is very hot.
Hey, hiyo ni kali.
Okay, siko baya lakini I'm jealous. Ni sawa tu.
Yeah, but you know what happens with relationships? Usi unajua once you start dating someone, you're comfortable with them and everything.
Yeah, very true.
So unajua, at first, maybe some guys will start judging you for not that I would care, because me, I will not wear anyway. But I feel like every woman should just visit their man with as few clothes as possible.
I like that.
In fact,
Jesus.
panties and bra go hand in hand. Why should you be wearing them unless they're necessary?
Yeah, okay.
Exactly. Na kuenda kwa boyfriend is the least like, unafuata utembee uchi. Ni
Ah,
Hey, liberate the woman. Hapo sawa.
Okay, sawa. Tunashukuru sana Beryl.
Wait, before you go, Beryl.
Okay.
So I am concerned because I was also trying to ask you yesterday night. Like, would you really walk very conscious of the fact that hujavaa? Because I'm imagining, unajua, especially madem siku hizi, hizi madresses zenye mnavaa zingine ni fupi fupi kidogo, unatembea kidogo, inainuka, unaivutavuta chini. Are there situations where you'd sit and then you be like, wow, people are going to see right through my...
No. Actually, I wouldn't be conscious at first. Well, at first, if you start adapting that culture, at first, you start being conscious. But the more unakaa, the more you realize nobody really cares and nobody is actually ever looking.
We.
Sasa, in fact, I become conscious when I'm wearing it. Kwa sababu when I'm wearing it, I'll feel you unani stretch my hips, I'll feel the dampness. But when I'm not, I'm just good to go. Sasa the only thing comes when, unajua, maybe if I faint in public.
Uh-oh.
Hapo sasa.
Ah, ah.
Hapo sasa.
No, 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 no. God forbid. Huwezi, huwezi, huwezi.
Lakini hapo sasa tutakusaidia sana.
I faint in public. So, but I know I'm speaking for millions of women.
Ah, millions.
Say, we don't do that anymore. We don't do
Oh yes.
Not even thousands, millions.
that anymore. Millions, yeah, we don't do that anymore.
We, hey, hey.
Don't waste your time buying your woman panties, Jairus.
Ni
Yeah.
Asante sana.
Asante sana.
You're welcome.
We really value your opinion.
You're welcome.
Acha tusikie watu wengine.
Aya, sawa.
Haya, thank you.
Sawa, sawa, thank you.
We,
Jairus, umesikia maneno ndo hayo.
we, we.
Jairus, unasikia mambo ndo hayo sasa.
We, we, we. Kumbe ni serious.
Ni serious.
Aha.
It is like that.
Na kwanza hata amesema she's speaking for the millions.
Millions.
Aha.
And Jairus, it's interesting. Forgive our minds.
Umesikia kwanza vile mresho wako anakuja, you should not waste time putting on those things.
Ya kazi gani?
Za nini?
Na nitaitoa tu eventually.
Lakini come to think of it by the way, you know it can be romantic pia kutoa hizo vitu.
Oh yes. Like you unaitease kidogo. We, hebu tusiharibu watu kwa hii podcast.
Anyway, no, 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 tusiende hata hiyo story imeisha.
Hata tusiende huko.
Hiyo story imeisha.
But it's interesting.
Aha.
Jairus, I want you to know while we walk out here, haki ya nani?
Aha. Aha.
You know, this is going to like, hata forgive us, lakini ishatuchafua akili. Unaona dem na dress unajiambia ha ha. Hivyo ndo kuko.
Hakuna.
Okay.
Yeah. So let's get someone else.
Hebu tuone nani mwingine tunapigia.
Let's get someone else.
Yes.
Let's get Charity. Charity Idaya.
Charity Idaya. Hebu tuone.
Let's get Charity. Tusikie atasema nini. Charity is a good friend, by the way. We hope she's not busy. We hope she's not busy. At least inaingia. Let's listen to what you're saying. Charity.
Hello.
Charity. Yeah, hello.
Yes.
Si ushanijua, Jairus.
Hello. Hey, nashangaa the grand introduction. What
Uko aje lakini?
Mpaka nikasema nimeitiwa job wapi?
Hey.
Ngoja. Now, unaweza ji-excuse kidogo. We actually recording a podcast.
Okay.
We are recording an episode and we thought it wise kuwa unaweza tupatia opinion yako concerning the topic tulikuwa tunaongelelea.
Aha. Okay.
Yeah, unaweza ji-excuse kidogo tu, kitu kama tu tuseme 1 minute.
Niko peke yangu. Niko peke yangu.
Ah, very nice.
Oh, nice, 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 nice.
Ah, mjango wako hapa by the way.
Mjango ako hapa.
Ah!
Yeah.
Yeah. So,
Umechangamka ni kama machali wameangukia kadem.
Hey!
Na si ni ukweli, si tumekuangukia.
Tumeangukia kadem hajavaa. Ngoja hata Jerez akuelezee.
Haya, so tumetoka tu sahi kupigia one of our listener anaitwa Beryl, okay? We are discussing something very interesting. Tume notice nowadays kuna picha fulani hapo tuliona dem amevaa dress fulani hapo iko na zigzag hivi, and then kidogo kidogo tuna realize ni kama hata hajavaa panty.
Like on the sides, it's revealing on the sides like her skin, and you can tell hapo kwa waist bana hakuna kitu.
Yeah. So yeah, so tumetoka kuongea na Beryl sahi na anasema yeye kwanza ameconfess kuwa she does not wear panties. Ati it makes her uncomfortable, eh? So Charity, like, what's your take on this, by the way? Is it true that some of you don't actually do panties nowadays?
Oh yes.
Yes.
Ah, ngoja. Hey, confessor number 2.
Unaona nini? Acha nikwambie, unaona dem mliona na dress ya zigzag, hata mimi I couldn't, siwezi valia hapo hivyo kitu.
Sweet.
First, kuna some dresses like ka hiyo yake niko sure ungeivalia ingeonyesha tu hapa hivi mtu amevaa kitu. You know, alafu inachora, inakumake uncomfortable.
Hata ukivaa kathong.
The main reason. Wait. Hata kathong, achana na mbona sasa uvae kathong kwa hiyo when you can just be free na iache kukufinya hapa mbele. Yes? As in, alafu huwa sometimes una feel ni kaa inaweza kuswetisha, you know.
We.
Ama if you can be comfortable without, just be without. Mbona ujifinye finye na hivi vitu?
Okay.
Leo ni leo.
Confessor number 2.
You get it?
Yeah.
Yes, we get it.
We. So this thing is actually serious.
Yeah, but it's nyi mkwani mnaishi dunia gani? Kwani who are you people dating?
In fact, actually tumetoka sahi tukiambiwa we should not waste our monies buying those things, eh?
Oh, buying panties for our ladies.
Ah, please don't. Please don't. It's just easy.
Instead to buy chocolate, si ndio?
Just sleep. Can I sleep too?
Okay.
Now, Charity.
Yeah.
Uh-huh.
Yes.
Are you aware? Sasa kusema tu kweli, now I know that is going out, eh? Now when you're indoors, hapo kunaendanga aje? I know this question is pretty obvious, but acha tusikie. Ukiwa indoors, mambo ni free free.
Kaa naishi peke yangu. Kwanza I think madem tunapenda kutembea uchi.
Jesus.
Okay, acha nisiseme tunapenda. Acha mimi I prefer hivyo if niko kwa nyumba heri hata basi nikitoka nje nivae tisho mrefu na nifunge leso bila kitu huko ndani. You get?
Hai, mnatumaliza.
Okay.
But kama niko peke yangu kwa nyumba, free, as in let that thing breathe.
Okay. Okay, now considering uko na boy wako, you're with your man,
Woo!
The better, the better.
eh? We the better. You hear that?
Sure, kama you don't want the nini boobs to bounce bounce, unaweka t-shirt mrefu, there is nothing huko chini. Ni nini?
Charity, wacha tu tuweke pause hapo.
Imetosha Jairus.
Asante sana by the way. Thank you so much for your opinion.
Karibu.
Aya. You have a good day.
Asante. Tunakupenda Charity sana.
Too.
Ay, confessor number 2.
Mambo ndio hayo. Confession, confession. Ina happen.
Na zinaenda through zote. Unajua nilikuwa nadhani hata kuna dem sasa ataanza kuzua.
Kai Jairus.
Ngoja, mnaongea nini kwanza? Eh? This is very interesting.
It is very interesting.
Now I want us to get a man.
Acha tusikie mwanaume basi.
I want us to get a man. I want us to get a Odinga.
A change game.
Baba mwenyewe.
Baba mwenyewe.
Tunapigia baba.
Acha tusikie.
Tunapigia baba.
Tune in next week for more of this episode